Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Himdan liman fadla bani adama ala jamii lmalaikati bililmi wassalatu wassalamu ala nabiyi lhaq wa rasulihi a'dham wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumi ddin, amma ba'd, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahi rrahmani rrahim wa dhakir inna dhikra tanfau lmuminin. Waqala habibuna Murtadha sallallahu alayhi wasallam alhadith an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhil illa dhillahu. Fadhakara alhadithi wa fihi wa rajulu tasaddaqa bisadaqatin faakhfaha hatta la ta'lam ama hatta la ta'lam shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, muttafaqun alayhi. Sadakallahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma swala na rambirambi kumlekezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba mahaba yake na hamu yake kubwa ni kwamba mimi na wewe akatupate sote tukiwa chini ya raya yake siku ya Kiyama, na tuelekee katika pepo ambayo kwamba ndio kila mtu malengo yake. Ama baada ya hayo, leo hii tutakwenda kuzungumza kutokamana na sadaka, na sadaka yenyewe ambayo kwamba tunapendelea kuizungumza hususan tunazungumzia fitri, kwani tukija kuizungumzia fitri hapa tunazungumzia mambo ambayo kwamba yatasababisha labda funga zetu ziwe ni zenye kwenda moja kwa moja, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kumbusha, na hakika huko kukumbusha kutamfaa aliyeamini. Wakadhalika, napenda direct turudi nyuma kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, ma kana limu'min, hajawa ni muumini wa kisawasawa, wala mu'minatin, wala muumini wa kike, idha qadha Allahu wa rasulahu amra, wakati Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapopitisha jambo, yeye akawa ana khiari kulitaka kulifanya jambo kama lile. Ndugu zangu katika imani, hapa tunazungumzia zakatul fitri, hapa tunaizungumzia zaka, na zaka moja kwa moja nataka itambulike kwamba zaka ni nguzo miongoni mwa zile nguzo tano, nguzo za Uislamu. Bana Allahu lislam, ameujenga Mwenyezi Mungu Uislamu bi khamsa, kwa mambo matano. Tukihesabu yale mambo tutapata kuna shahada, kuna swala, kuna saum, kuna zaka na vile vile tutapata kuna hija. Sasa wakati utakapoitoroka zaka ukaikuta zaka si kitu, ukawa wewe utajilazimisha kwamba eti lazima usitoe zaka, utakuwa umejiingiza katika kundi lingine, kundi ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika hadith khisa, Mwenyezi Mungu anamtuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atufahamishe katika hadithi, khisalatani la yajtamiani fil mu'min, sifa mbili hafai kuwa nazo mtu aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nyinyi mnataka kweli kwamba nyinyi muwe waumini, basi epukaneni na sifa mbili kama hizi. Sifa ya kwanza Bwana Mtume akazibainisha akasema, albukhulu, kwanza ni ubakhili, ugumu, ubakhili, kutokubali kutoa, kutokubali kutoa. Siku zote unataka kujilimbikizia, lakini hutaki kumsaidia yeyote, wala mlala hoi hutaki kumsaidia. Wewe umejiweka, wala yahudhu ala taami lmiskin, wewe huimizi wala huimizi wewe mwenyewe kumsaidia alokuwa chini, wala kumsaidia maskini wa aina yoyote. Humuhimizi mtu kumsaidia maskini, wala wewe mwenyewe hujihimizi kumsaidia maskini. Tambua ndugu yangu katika imani, Bwana Mtume anatuambia khisalatani la yajtamiani fi mumin, sifa mbili hafai kuwa nazo mtu aliamini. Albukhulu, kwanza ni ubakhili, wasuul khulqi, na tabia mbaya, tabia mbovu ya kutotaka kuhimiza, na ukiona mtu anafanya pia unambughudhi, hutaki kufanya wala haupo tayari kuona mtu analifanya jambo kama hilo. Haya ni matatizo.
Ila nataka umwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno anayoyazungumza, anatuambia yule ambaye kwamba atatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkono wa yule mtoaji wakati unapotoa, mtu yule ambaye kwamba atajing'ang'aniza kutoa zaka na kutoa sadaka ikawa ndo mtindo wa maisha yake, kupeana ndo mtindo wa maisha yake, kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaambiwa, Bwana Mtume anatuambia labda iwe maziwa itaweza kurudi katika titi. Ikiwa mtu huyu hatopata msamaha, basi maziwa yawe yataweza kurudi ndani ya ziwa, maziwa yawe yanaweza kurudishika ndani ya matiti, ndo mtu huyu ataukosa msamaha. Ikiwa maziwa yatakuwa yanatoka na hayawezi kurudi, basi mtu huyu msamaha wa Allah ataupata tu, msamaha wa Allah ataupata. Hiki ni kiapo lazima. Turudi katika mada yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikiwa katika hadithi akizungumza ya kwamba, hadithi ambayo kwamba ameisimulia Aba Huraira, Aba Huraira radhi ya Allah imwangame. Aba Huraira anasema imetokamana na Mtume, rehma na amani zifikie Mtume, amesema sabaatun, watu sampuli saba, watu sampuli saba, yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilahu, watafinikwa ni Allah subhanahu wa ta'ala siku ile ambayo kwamba kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhakara alhadith, ikazungumzwa hadithi yote, wafihi, na ndani yake, rajulun, kuna mtu ambaye kwamba tasaddaqa bisadaqatin, atatoa sadaka yake, atatoa sadaka yake, fakhalafa hata la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, akalifanya lile jambo kwa siri, kwa kutolitangaza lile jambo, mpaka ikawa ni mfano wa kwamba isitambue kushoto yake kitu gani kimetolewa ni mkono wake wa kulia. Mtu huyu akawa ni mwenye kutoa mpaka bibi yake ndani ya nyumba akawa hatoelewa. Mtu huyu akawa ni mwenye kutoa na hakutangaza. Lakini njoo kwetu sisi leo hii, si tunatoa na halafu unachukua kamera, unatoa huku unawachukua kamera maskini kwa kuwadhalilisha, unatoa kwa kuchukua picha ili upeleke ukaonyeshe kwamba ulitoa. Tunatoa sisi kwa kuonyesha, tunatoa kwa kutafuta fahari, hatujaingia katika hadafu. Angalia, Bwana Mtume anatuambia tutoe kwa mkono wetu wa kulia mpaka mkono wa kushoto usijue, akimaanisha toa na yeyote usimwambie, ibakie ni siri yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hapa hatuwezi kuingia. Hadithi hii imekubaliwa. Hadithi ya mwanzo inatueleza watu sampuli saba watafinikwa ni Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo kwamba itakuwa hamna kivuli, na mmoja kati ya watu watofinikwa ni kivuli cha Allah ni mtu ambaye kwamba ametoa mpaka ikawa mkono wa kushoto wake au mpaka ikawa left yake haijui kilichotolewa ni mkono wake wa kulia. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni imekubaliwa. Ndugu zangu katika imani, tujilazimisha katika mambo na kutoa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fadhila ama na katika kuiongea fitri anatuambia ya kwamba asomu Ramadhan, funga za Ramadhani, muallaq, ni zenye kuning'inia baina ya mbingu na ardhi. Funga za Ramadhani ni zenye kuning'inia baina ya mbingu na ardhi. La turfa'u, hazirufaishwi, haziendi, illa bizakati alfitri, mpaka zitakapotolewa zaka za fitri. Funga yako ndugu yangu katika imani, itolee zaka ya fitri. Ukitaka yende, basi itolee zaka ya fitri. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, imetoka na hadithi na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, radhiya Allah mwende yeye asema, ayuma muslim kasa muslima thauban, hajawa muislamu yeyote yule ambaye kwamba atamvalisha muislamu nguo urian kasahu Allahu, muislamu yule ambaye kwamba ana baridi, muislamu yule ambaye kwamba hana nguo, muislamu kisha akamstiri kwa kumvisha, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamvisha muislamu huyo mavazi ya peponi siku ya Kiyama. Hajawa muislamu yeyote atamvalisha au muislamu yeyote atakayemvalisha muislamu wakati muislamu yule ni mwenye uhitaji wa nguo hizo, basi isipokuwa Allah atamvalisha mtu huyo. Wa ayyuma muslim at'ama muslim ala ju', na muislamu yeyote ambaye kwamba atamlisha muislamu alokuwa na njaa, at'amahu Allahu min thimari aljanna, Mwenyezi Mungu atamlisha kutokamana na tende za peponi, atamlisha matunda ya peponi.
atamlisha vyakula vinaopatikana peponi. Kivyo vyote hizi ni kutoa. Ukatoa nguo ukavalisha, kuna malipo. Ukatoa chakula ukalisha, kuna malipo. Ayuma muslim saqa muslima ala dha'man saqahu Allahu min rahiqil makhtum, Muislamu yeyote ambaye kwamba atamnesheza japo tama moja tu, Muislamu mwenzie atamnesheza japo tama moja tu la maziwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala anachukua ahadi ya kwamba ataenda kumneshelezesha yeye na vikombe au na vyombo vya peponi. Rawahu Abu Daud, imepokewa hadithi hii ni Abu Daud. Wa fi isnadihi linun, na katika isnadi yake lin. Ndugu zangu katika imani, hadithi ambayo kwamba inatuonyesha moja kwa moja yote haya lazima mimi na wewe tutoe, na nani anafaa kutoa na akina nani wanafaa kutolewa. Hadithi hizi zote tunazizungumza tunazitoa ndani ya kitabu Bulughul Maram. Hadithi namba 6 katika mlango huo huo, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abu Huraira. Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume amesema tasaddaqu, toeni sadaka. Qala rajul, mtu akasema ya Rasulullah, e mjumbe wa Mungu, indi dinarun, mimi niko na dinar, mimi ya Rasulullah niko na dinar. Qala tasaddaqu bihi ala nafsik, Bwana Mtume anasema toeni sadaka. Mtu mmoja akasema ya Rasulullah, mimi niko na dinar. Bwana Mtume akamwambia itoe kwa ajili ya nafsi yako. Akatoa. Qala indi akhar, akasema mimi niko na nyingine ya Rasulullah. Qala tasaddaqu bihi ala waladika, mtolee mtoto wako au mtolee mzazi wako. Qala indi akhar, akatoa kisha akamwambia nina nyingine. Qala indi akhar, akasema nina nyingine. Qala tasaddaqu bihi ala khadimika, akamwambia Mtume akamwambia mtolee mjakazi wako. Qala indi akhar, akasema niko na nyingine. Qala, akasema Bwana Mtume, qala anta absuru bihi, sasa wewe angalia nani utamtolea. Mara ya kwanza kumbe inatakikana mimi nijitolee. Ya pili, mara ya kwanza Bwana Mtume akamwambia jitolee nafsi yako. Wa pili akamwambia watolee wazazi wako, amtolee mzazi wako au mtolee mtoto wako. Akasema tena niko naye. Bwana Mtume akamwambia mtolee mjakazi wako. Bwana Mtume namba 4 akamwambia wewe sasa angalia utamtolea nani. Mimi na wewe habari hizi hatuna wala hatutaki kuzisikia wala hatutaki kujua. Bwana Rawahu Abu Dawud, hadithi hii imepokewa ni Abu Dawud wa Nisai na Nisai wa sahihahu Ibn Hibban, na amesahihisha Ibn Hibban wal Hakim, na vile vile al Hakim. Ndugu yangu katika iman, inatufaa mimi na wewe tuingiwe moja kwa moja katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili mimi na wewe tuweze kupata njia ambayo kwamba mimi na wewe tunaitaka. Kwa kumalizia kabisa, aksamu sadaqat, sampuli za hizi sadaka, sampuli za utoaji, sampuli ya vitu ambavyo kwamba mimi na wewe tunaweza toa na namna ya kutoa. Hadithi ambayo kwamba imetokamana na Said al-Khudri radhiyallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema Bwana Mtume rehma na amani zifikie, la tahilu sadaqatu lighaniyi illa li khamsati, haijawa halali, si halali kutokamana na sadaka ya tajiri isipokuwa kwa mambo matano. Liamili alaiha, musitoe sadaka isipokuwa mkitoa sadaka muwapee watu sampuli tano. Si halali sadaka ila kwa watu sampuli tano. Sampuli ya kwanza, liamil alaiha, kwa wale wabebaji, wale ambao kwamba wameibeba. Au rajulun ishtaraha bimalihi, ama kwa mtu ambaye kwamba mmemnunua kwa mali zake. Au gharimi, au yule ambaye kwamba kaigharamia. Au ghari fi sabilillah, ama wale waliotoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au miskinun tasaddaqa alayhi minha, au kwa maskini wale ambao kwamba inafaa wapewe hiyo sadaka. Fahada minha lighani, na hawana yeyote ambaye kwamba anaweza kuwapatia mwongozo isipokuwa tajiri yao hao. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Maja na Ibn Maja wa sahihahu al-Hakim na ameisahihisha al-Hakim. Ndugu zangu katika imani, kiufupi mimi na wewe kila kitu kipo wazi, ni mimi na wewe sasa kule kufuata, ili Allah subhanahu wa ta'ala akatuingiza sehemu ambayo kwamba mimi na wewe tunatarajia, mimi na wewe tunaipenda. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kwamba haki ni jambo zuri, tuweze kulifuata haki, na atuonyeshe batili kwamba ni jambo baya, tuweze kuliepuka. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabbawna saghara. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.